Mama, baadaye.
Haya, ufanye mambo yako mapema, si unaongea na huyo shoga yako, si mnapiga stories gani, turudi mapema nyumbani.
Haya mama, mimi nitakuwa nakusubiria hapa, bado ndo utachelewesha.
Unisubiri hapa hapa, make mimi kwenye vikoba kuna mwalimu anakuja, tunapata darasa kama la tuseme lisali moja. Kwa nikimaliza hapo narudi na kupitia nyumbani. Si unamjua babako leo yupo. Yupo likizo na ametoka tu anarudi muda si mrefu.
Najua mama.
Na hapendi utoke.
Jua mama.
Hapa nimekutoa tu. Sijui umenipa nini leo?
Sawa mama, si nitasema nimetoka na wewe.
Umeona?
Eh.
Ah, mimi sitaki ajue kwamba umetoka. Mimi anajua mimi huwa natoka toka mara moja moja, hana shida.
Basi
Lakini wewe yani hapendi utoke. Na ukitoka anataka ajue umeenda wapi na kwa sababu zipi zimefanya uondoke. Kwa hiyo mimi hapa nitakupitia tuondoke.
tutamuwai. Hamna shida mama, yaani mimi hapa nusu saa niko hapa, hata sikai sana kwa shoga yangu. Yaani basi mama utanikuta hapa.
Nakupa lisali moja.
Yaani naenda kwa shoga yangu nakaa tu dakika mbili tatu nakuja hapa nakusubiria wewe.
Au usijali.
Hali njema.
Haya, nakupenda.
Haya, nakupenda pia love.
Haya.
Bye.
Yaani mpenzi wangu mimi sio kwamba sikupendi, ila mimi sina hela, najisikia vibaya. Yaani kuna muda unaniomba hela tu, unaniomba naomba hela ya vocha. Mimi nahisi kuna muda mwingine unanijaribu, kwa sababu mimi ndio huwaga nakuomba wewe hela kila siku. Mimi sasa hivi sina hela mwenzako, sielewi, yani sielewi. Yaani hadi kuna muda natamani hata nisiwe na mahusiano, kwa sababu kuna muda unaweza ukawa na mahusiano usiojua yanahusiana na nini. Kwa hiyo mimi nashangaa tu baby, wewe umeniganda tu hivi, lakini mimi naumia. Mimi mwana mtoto wa kiume mimi naona aibu. Mtoto kama unahitaji matunzo, yani unahitaji matunzo. Hadi kuna muda sana nawaza basi niachane na wewe tu nikae mwenyewe, kwa sababu mimi nahisi tu nitaibiwa. Wewe unafikiri wewe unajua unanivumilia tu, lakini ipo siku utachoka.
Yaani kwa bebe unataka kuniacha mimi kisa pesa.
Ndo maana yake. Wewe unafikiri rahisi rahisi tu.
Sasa si zinatafutwa. Si utafute pesa.
Pesa mimi nazitafuta lakini sizipati. Alafu unajua baby nini? Yaani huyo mtu aliyepotezaga hizo pesa tunazozitafuta sisi, siku tukimkamata sisi tutakachomfanya. Au sasa tufanye sisi tunateseka kiasi hichi. Pesa azipoteze yeye kutafuta tuzitafute sisi inahusu.
Sasa sikia nikwambie. Unajua haya maisha haya inabidi tutafute pesa. Yaani kama mimi kwetu, sisi kwetu tuna hela. Uko hujui? Yaani mimi babangu yuko vizuri, mamangu yuko vizuri. Lakini sasa wazazi wangu kunipa mimi hela hawanipi. Yaani kwao ni jambo gumu sana. Sijui kwa nini. Yaani sijui kwa sababu ananipeleka shule sitaki kusoma, sijui ananikomoa. Yaani hawanipi. Mimi nitamani niwe na pesa zangu, nifanye biashara zangu, nikuonge bibi wangu siwe na shida, lakini hawanipi pesa.
Hayo sasa ndo maneno mazuri ya kuongea. Kwa hiyo kwenu mna hela sasa, mbona hujaniambia siku zote?
Sasa hata nikikwambia pesa zenyewe sipewi, nikusaidia nini?
Ah, wewe ungeniambia tu hivyo hivyo. Yaani unabidi tu ungeniambia tu hivyo hivyo. Ila hakuna hata kilichoharibika baby. Yaani mimi ninavyokuambia hela sina. Hadi pale nilipopanga ninapokuambia sasa hivi nadaiwa kodi ya miezi miwili, nachokitaka mimi niuze vile vitu pale, nirudi zangu kwetu, maisha mida yashanishinda.
Sasa ukiuza vitu kuliko ni unadhalilika. Eh, utadhalilika. Unajua mimi unajua hapa mjini. Mjini watu wanaishi kwa akili. Sasa mimi nina wazo.
Sasa mimi napenda mtu mwenye mawazo. Yaani hapo ndio vitu ambavyo tunatakiwa tudiscuss sasa hivi tunafanya nini?
Yaani hapa cha kufanya tusaidiane. Watu mjini wanaishi kwa technique. Wewe tafuta jimama lako. Na mimi nitafute jibaba langu. Wewe jimama lako likikupa na mimi kwa sababu mimi kwetu sina shida, ila tu anipi pesa. Kwa kuwa anipe mimi nitafute jibaba, tunachanganya pesa zetu, tunapata, tunafanya biashara, tunaoana, tunaishi, tunakula bata kwa sababu ya pesa za watu wengine.
Ah, yaani hapa kwenye masuala ya jibaba sio kweli. Wewe niachie mimi niwe na limama. Sawa.
Lakini wewe usiwe na libaba. Yaani kabisa eti na kupigia simu na naanza kuambia baby umelala umelaliwa inahusu. Ah, mimi bwana, mimi bora hata mimi ninalimama sawa, lakini wewe usiwe na libaba. Kwa sababu hela nitakazopata mimi nakuletea na wewe.
Hiyo haiwezekani. Yaani hilo haiwezekani. Kama hivyo nao sio na mama. Yaani mimi sio najibaba na wewe sio najimama. Kwa sababu haiwezekani na mimi nikupigie simu nikuulize baby umelala au umelalia. Maana mimi nitalala au utalalia. Si ndio? Ah, kama hivyo basi bora tuendelee tu kwa hivyo.
Hamna ba plan yako nzuri, kwa sababu mimi mwenyewe hapa juzi mwenzako nilikaa nikawaza hivyo hivyo. Ndio maana hapo waga naona kwamba mimi na wewe tunapendana kweli. Kwa sababu unachokiwaza wewe na mimi lazima nikiwaza hicho hicho, kwa sababu juzi mimi nilikaa nikawaza hilo swala, na uwezi amini Instagram juzi juzi hiyo niliwaza tu hilo swala, nikaanza kusaka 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 kusaka, kuna limama nikalipata, nikalifollow pale. Nilipolifollow kumbe na lenyewe linapenda vitu vidogo, likanitongoza na kuambia ile siku ile ile kanipa kwanza 50,000 juzi. Jana kanipa tena 50,000. Hapa kwenyewe ninapokuambia, he. Linanipenda hilo. Umwambii kitu kuhusu mimi. Umwambii kitu, yani umwambii kitu.
Yaani kumbe wewe unaniambia hapa maisha magumu na kuomba hela vocha au na kumbe ushapewa 50,000 mara mbili. Na kumbe hilo jimama unalo, kumbe hapo ulipo hapo una hela, kwa nini mimi unanyima?
Sasa unajua mama anaumwa. Mimi alivyonipa hiyo 50,000 ya kwanza nikamtumia mama, 50,000 ya pili nikamtumia mama.
Ah, ila sio mbaya.
Sasa
Wafikiri ukiniomba hela mimi nakulazimisha. Sababu mimi mwenyewe nina jibaba langu. Ndio maana ukiniomba hela hata sisemi mara mbili.
bwana.
Kisimu sasa. Kuna shida gani? Ah. Wow.
Unaona? Umeona nimelisevu sugar mami.
Ndio hilo shida mama.
Linapiga. Linapiga simu. Usiwe na wivu sasa, mimi naongea nalo, tulia.
Halo?
Yes, hello baby.
Shikamo.
Nishakwambia maswala kunisalimia sipendi.
Samahani, ulinikataza nisikuamkie, nisamehe.
Huwezi kuacha tu mambo ya salamu salamu hizo mimi sizipendi. Uko wapi?
Umenimisi. Mimi nipo kule kule bondeni kule uliponifuata jana.
Uko peke yako?
Nipo na dada yangu, tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja.
Sasa mimi dada yako wa nini jamani? Mimi nataka nikukute wewe mwenyewe tuondoke wote.
Anakuja. Hii ndo unanuna.
Yaani
Bwana usinune. Usinune. Ukinuna kwa mbaya.
mimi dadako hakumisi.
Sasa mimi nafikiri mimi ningefanyaje sasa?
Sio mbaya. Mimi jibaba langu tu tunaniambia hivyo hivyo.
Bwana usiongelee mababa hayo.
Na wewe mbona unaongelea mimi mama? Eh? Jibaba langu mimi niko vizuri nakwambia nini nini na kitambi jeusi. Afu ana bonge la gari.
Ndio hivyo sasa anakuja. Anakuja hapa sasa hivi akija analo.
Ana gari.
Analo.
Mimi babangu gari lake, baba langu lile danga langu gari lake V8, wa kwako gari lake linaitwa.
Halia. Ana halia.
Unajua na gari gani jamani?
Kwanza kaa vizuri.
Kwanza ngoja wewe kwanza si kakaangu.
Ndio.
Kwa hiyo tusisogeleane. Au usinishike.
Hii bwana nikushike.
We kakaangu, umenitambulisha mimi nani?
Dada.
Tukae kidada na kaka.
Anakuja sasa hivi.
Ndio nakuja ndio mimi nimetulia kwenye
Hey, baby. Hey. Jamani, leo nimeumbuka. Mungu wangu. Hey. Si mtoto wangu yule. Yupo na mtoto wangu. Hey. Nimekwisha. Nimekwisha jamani. Kwa hiyo kamchanganya mama na mtoto pia. Hey.
Njoo, unaogopa nini? What's up baby?
Mimi nakujua wewe. Haya, yule binti umemtoa wapi?
Si nimekwambia dada yangu.
Yule binti umemtoa wapi unamjua? Hey. Huyo binti unamjua? Unamjua vizuri? Umemtoa wapi?
Sasa mbona umenibadilikia? Mimi nimekwambia dada yangu. Dada njoo. Mpenzi wangu ndio nilokuambia bwana.
Huyu ndo mpenzi wako?
Eh.
Ndio yule ambaye umenisave sugar mami kwenye simu?
Ya, ndo huyu hapa. Ananipenda huyu, nakwambia ananipenda huyu. Yaani hapa mapenzi yetu ndo kwanza yana siku sijui nne, lakini ninavyokuambia hapa kwenye ile kaniambia ananipa 100,000.
We, ishia hapo hapo. Mimi nikupe hela wewe. Umenifanyia kazi gani? Umenifanyia kazi gani? Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hey.
Eh, baby, usiposikia staajabu ya Musa utayaona lilinasi. Sasa tuondoke.
Tuenda wewe uondoke na mimi wapi? Mimi nakujua wewe.
Mbona nibadilikia?
Oh, yani huyo hapo, huyo ndo umesema huyo ndo sugar mami wako.
Hey.
Eh, huyu hapa mimi ndo baby wangu, mpenzi wangu huyu.
We, excuse me?
Ndio umemaanisha nini?
We kabocha.
Eh?
Huyo mimi mama yangu. Mama yangu mzazi.
Hemu acha masiala basi. Afu vitu vingine havipendagi masiala. Yaani kuna vitu vya masiala afu kuna vitu vinakuwa sio vya masiala. Wewe baby, baby you...
Excuse me?
Yeah, yeah, it's true.
Mama. Yaani mama, yani kumbe huyu mwanaume ndio vikoba vyenyewe. Mama unakuja kutembea na watoto wadogo kama Kabocha, unakutembea na mama yangu kweli? Hata kama nilikwambia sugar mami ndo mama yangu.
Yaani uko serious huyu mamako kweli?
Mama yangu ndio.
Hapa sasa sanda isha ingia doa, kitumbua kisha ingia mchanga. Sijui hata nafanyaje.
Yaani nakushangaa eti mpenzi wangu sijui kitu gani bebi wako. Hebu tuondolee shombo kwanza. Asha tuondoke. Tuondoke mwanangu.
Ah, kweli wanajuana.
Hivi unaijua selo wewe? Unaijua selo?
Basi yaishi, yaishi.
Nitakupeleka sehemu ambapo nitakuweka hutotoka milele. Wewe, hii ni rangi nyingine.
Toka wanangu.
Paramia paramia tu watu hapa.
Baby.
We.
Hebu nenda kwanza bwana.
Mimi bebi wako.
Asha ingia kwenye gari.
Toka.
Asha bwana, usinifanyie hivyo bwana.
We, wewe.
Asha. Asha.
Uliziki nyo.
Asha.
Mama yangu namtaka na mimi unanitaka.
Sio mama yako namtaka, si kwani tumeongea madili gani Asha?
Ah, kwa madili yao toka mama yangu. Sitaki. Tena tena we niache.
Asha, sisi tuna madili yetu.
Na usinijue tena.
Bwana Asha bwana.
We.
Hii Asha. Acheni basi masiara bwana.
Nakwambia hivi, kaa mbali na gari yangu, vinginevyo nitavunja miguu yako. Hebu weka mguu uone.
Basi na mimi nataka niondoke.
Uende kwende wapi?
Nipe basi 100,000 hiyo.
Muone kwanza.
Nikalipie kodi.
Mchafu mchafu tu. Hebu nenda kaoge kwanza.
Sawa bwana, fresh tu, haina shida wala nini. Nyesi mmeamua kunipangia mimi dili mnitege ili mradi Asha niache, lakini mimi Asha anasema msiniache bwana. Mimi msiniache bwana.
Nenda huko.
Asha. Asha. Da. Nishakosa vyote viwili yani.
Hey, mama, yaani ndio kutembea na watoto wadogo kama wale.
Shetani mwanangu. Shetani tu.
Na shetani hapana. Ili swala tu bidi tuongee baba na baba akiwepo.
Babako unavyomjua kwanza, Mkuria yule atanikata hii shingo, yani animalize kabisa, yani wewe huwezi kuniona.
Ah. Kwa ina maana aliokuwa anaongea pale ni kweli.
Mwanangu, kila kitu ni kweli, kila kitu ni cha ukweli. Siwezi kukuficha, wewe ni mwanamke mwenzangu, nakwambia ukweli.
Basi ni sawa tu, bora tu ukate hiyo shingo.